Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, UNICEF yasema watoto wanaendelea kubeba gharama za machafuko yanayoshika kasi Syria. Mkimbizi kutoka Sudan apata kimbilio Rwanda baada ya madhila nchini Libya. Na leo mashinani tunaangazia kazi ya shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na wahamiaji IOM kwenye eneo la Darfur nchini Sudan. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumanne Disemba 24 mwaka 2019. Karibu twende sote katika jarida la leo. Watoto wanaendelea kubeba gharama kubwa za machafuko yanayoshika kasi kaskazini magharibi mwa Syria, limesema leo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Kupitia taarifa ya Ted Chaiban, mkurugenzi wa UNICEF kanda ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, zaidi ya watoto 500 wamejeruhiwa au kuuawa katika miezi 9 ya mwanzo wa mwaka 2019 na takriban watoto 65 wameuawa au kujeruhiwa katika mwezi wa Disemba pekee. Taarifa yake imeongeza kuwa machafuko yaliyoshika kasi hivi karibuni katika eneo lenye watu wengi la Marat al-Muman kusini mwa jimbo la Idlib yamelazimisha maelfu ya familia kufungasha virago na kukimbia eneo hilo. Tangu tarehe 11 Disemba, zaidi ya watu 130,000 wakiwemo watoto 60,000 wametawanywa kutoka kusini mwa Idlib, kaskazini mwa Hama na magharibi mwa Aleppo kwa sababu ya kuongezeka kwa mapigano. UNICEF inasema kutawanywa huku kunaongeza shinikizo kwa jamii karimu zinazowahifadhi na pia katika makambi ya wakimbizi ambayo yamefurika. Familia nyingi bado hazina malazi kabisa na zinalala nje katika maeneo ya wazi. Shirika hilo limeongeza kwamba ongezeko la machafuko limekuja wakati mbaya ambapo msimu wa baridi kali umeanza kwenye ukanda huo ukiambatana na mvua zinazoleta mafuriko na baridi. Watoto wanaoishi makambini au katika makazi mengine ambayo hayajajengwa vizuri wamechoka kutokana na kutawanywa mara kadhaa na hususan kuishi katika mazingira yenye baridi kali, maradhi na kushuhudia vifo vingi. UNICEF imetoa wito wa kuhakikisha kwamba fursa za kufikisha misaada ya kibinadamu zinaendelea ili kunusuru maisha ya maelfu ya watoto kila mahali kwenye majimbo ya kaskazini magharibi na sehemu zingine za Syria. Shirika hilo limesisitiza kwamba miaka 9 katika vita hivyo watoto wanaendelea kukumbana na ukatili wa hali ya juu, kiwewe na madhila mengine makubwa. Watoto daima wanapaswa kulindwa, ikiwemo wakati wa vita. Huu ni wajibu wa pande zote katika mizozo na si chaguo. Hivyo tunazitaka pande zote katika mzozo kusitisha uhasama na kuwapa kipaumbele watoto wakati wote.
Takriban wakimbizi 2500 na wasaka hifadhi wanashikiliwa katika vizuizi nchini Libya kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na Muungano wa Afrika AU. John Kibego na maelezo zaidi.
Oh, hello mama.
Huyo ni mmoja wa wakimbizi hao, Mohamed Daud Ali kutoka Sudani.
Hey, Muhammad. Ana Muhammad.
Katika video ya UNHCR, mkimbizi huyu anaonekana kuwa na mawazo chungu nzima.
Ana كويس والله كويس ان شاء الله كويس.
Yeye ni mmoja wa wakimbizi waliosafirishwa hadi Rwanda, na baada ya kugundua kwamba yuko salama, alipigia simu familia yake kuhakikishia usalama wake.
Ai no ko da kuma min tana au tiga asan kai yake.
Kijana Ali kwa kipindi cha miaka 2 alipokuwa kizuizini nchini Libya alikuwa hajazungumza na mamake.
Kida. Ana rona mi.
Aliondoka Darfur, Sudani kwa matumaini ya kuvuka bahari ya Mediterania na kuingia Ulaya, lakini ndoto hiyo hakuwahi kuifikia na badala yake alijikuta katika mazingira magumu na hata manyanyaso na kudhalilishwa.
Rona rona mi. Ala to ya ni man ko da mama. When you call me a slave, that you know it is hard more than push.
Wakati unaniita mtumwa, hilo linaniuma zaidi ya kunipiga ngumi.
That yeah, of course you have to know that.
Hilo lazima unalijua.
Yeah. When someone say to you, you are a slave, that
Wakati mtu akikwambia kwamba wewe ni mtumwa, afadhali ujaribu kuniua, lakini sio kuniita mtumwa.
try to kill me, but not call me a slave, because I know myself who am I.
Ninajua mimi ni nani.
Mohamed alikuwa amepanga safari yake kupitia Libya kwa sababu alisikia kwamba watu hutumia njia hiyo kuvuka hadi Ulaya, lakini alikabiliwa na suluba.
The beat and something like this, and the people say you are a slave and something.
Walitupiga. Watu wanasema kwamba sisi ni watumwa. Wanapiga watu, kuwatesa na hakuna chakula.
They beat the people, punish the people. There's no food.
Lakini kama walivyosema wahenga, hakuna lililo na mwanzo lisilokuwa na mwisho. Madhila yaliyomkuta Mohamed alifika ukomo pale UNHCR ilipoanza kuhamasisha mamia ya wakimbizi na wasaka hifadhi kutoka Libya hadi Rwanda kuanzia Septemba mwaka 2019, ambapo baada ya kuwasili huko Mohamed anasema,
So when I come here, yes, I feel free. I feel free because this country is different.
Wakati nilikuja hapa, ninajihisi kuwa huru kwa sababu nchi hii ni tofauti.
I feel like I go back home. Yes, this my home because I feel this is my home.
Ninahisi kama nimerejea nyumbani. Ndio, hapa ni nyumbani kwangu.
Yeah, really.
Ninahisi kwamba niko nyumbani wakati ninaona kwenye macho ya Wanyarwanda wanapenda watu.
Because I see the eyes of Rwanda people, really they love the others.
Ninaona upendo kwenye macho yako na ndiyo maana napenda nchi hii.
That's why I see the love in your eyes. That's why I love this country and love these people.
Napenda watu hawa.
Kabla ya kufunga safari hiyo ya hatari, Mohamed alikuwa mwanafunzi wakati alipokimbia mzozo Sudani Magharibi. Watu wanaoingia Libya bila kibali wako katika hatari ya kukamatwa na kuzuiliwa.
Na punde ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kutoka kwa Bwana Abdelkader Adam Bashir, mwalimu mkuu katika shule ya wasichana ya Sarafaya kaskazini mwa eneo la Darfur nchini Sudan.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala na pia kujifunza Kiswahili. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele na taarifa zetu. Mafunzo ya ufundi yaliyoanzishwa na Baraza la Mashauriano na Ubunifu mjini Bangui nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR kwa kushirikiana na mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo MINUSCA yameleta neema kwa raia wa nchi hiyo. Flora Nducha na taarifa kamili.
Mafunzo ya ushonaji ambayo kwa sasa yanahusisha watu 30 ni sehemu ya mradi wa kupunguza machafuko katika jamii na pia kuwezesha wanufaika hususan wasiojiweza kuwa na shughuli za kiuchumi. Adafi Bimba ni mkurugenzi wa baraza hilo.
Dans le cadre de ce partenariat avec l'UNOPS, nous devons former les bénéficiaires pendant 3 mois sur les bases de la technique en couture et pendant 2 mois leur apprendre à travailler en association ou en groupement.
Kama sehemu ya ushirikiano na ofisi ya Umoja wa Mataifa, inabidi tuwape mafunzo wanufaika ya ujuzi wa msingi wa ushonaji kwa miezi 3 na miezi 2 kuwafundisha jinsi gani ya kufanya kazi kwa ushirikiano na makundi.
Et ce qui est prévu au programme de cette formation, c'est 3 quarts de temps sur les bases de la couture et le quart du temps, c'est sur la formation en médiation sociale, cohésion sociale et gestion de conflits.
Na vipindi vya mradi huu vinajikita robo tatu ya muda katika ushonaji na robo iliyosalia ni mafunzo ya upatanishi wa kijamii, utangamano na kudhibiti migogoro.
On veut non seulement les former à la couture, mais aussi leur donner les bases afin d'en faire des leaders, des médiateurs au sein de leur communauté.
Sio tu tunataka kuwafundisha katika ushonaji, bali pia kuwapa msingi wa kuwa viongozi na wapatanishi katika jamii zao.
Mafunzo haya yanatolewa na wataalamu wa mitindo na yanawaleta pamoja katika mazingira rafiki watu kutoka jamii zote. Pia ni njia ya kuchangia kuimarisha jamii zao. Miongoni mwa washiriki na wafaidika ni Naneti Gamanda anayehisi amepewa fursa ya pili katika maisha.
À l'université. Je n'avais pas fini le fait de rentrer des rébellions.
Nilikuwa chuoni, sikumaliza shahada yangu kwa sababu ya vita iliyozuka nchini.
Kwa mujibu wa MINUSCA, mafunzo hayo ya ushonaji kwa hakika ni shughuli muhimu ambayo inatambulika kama njia bora ya kuingiza kipato cha haraka kama anavyothibitisha Idris Zamzam.
Nilichagua shughuli hii ili kuwa mfano kwa kaka zangu na kuwaambia kwamba ushonaji sio kwa ajili ya wanawake pekee, ni kazi ambayo hata wanaume wanaweza kuifanya pia.
Mjini Bangui, jumla ya watu 808 wakiwemo wanawake 190 wamefaidika na mafunzo haya, sio tu kushona bali pia katika nyanja nyingine kama vile ufundi makenika, biashara, upishi, ufundi umeme na udereva.
Na sasa umewadia muda wa mashinani ambapo Bwana Abdelkader Adam Bashir anazungumzia kuhusu mchango wa IOM katika kufungua tena shule ya wasichana baada ya uhamaji uliosababishwa na machafuko katika eneo la Darfur nchini Sudan.
احنا وقت وصلنا ما كان في حاجة، لا السور كله ما موجود، كل الأبواب ما موجودة، كل الشبابيك ما موجودة، حتى من الداخل دواليب، كراسي، معدات، أجراس، ميكروفونات، ما كان في حاجة أصلا موجودة.
Kwa bahati mbaya, tulipofika hakukuwa na chochote kilichobaki. Uzio haukuwepo na madirisha yote hayakuwepo. Ndani ya mjengo, kabati, viti, vifaa, kengele na vipaza sauti havikuonekana. Hakuna kilichopatikana. Hivyo basi sisi kama walimu, ili kusaidia watu, huduma za msingi lazima ziwepo.
وبالتالي إحنا كمعلمين عشان نساعد الناس في العودة لابد إنه الخدمات الأساسية تكون موجودة، يكون شغال، تمشي لزرعك زول ما بيسألك.
Maji yanapaswa kupatikana, shule zinapaswa ziwe zimefunguliwa, kisima cha maji kinapaswa kuwa kinafanya kazi, tanuri la mkate linapaswa kufanya kazi. Unaenda kwenye shamba lako na hakuna anakuuliza swali.
هكذا ده الحياة كل الناس عاوزينه.
Hayo ndio maisha ambayo kila mtu anataka. Hizo ndio sababu zilizotufanya kukubali mwaliko wa watu wetu na wakaja kufungua shule hii.
فده الأسباب اللي خلانا إنه إحنا نجي نلبي الدعوة أهلنا ونفتح هذه المدرسة.
Shukran sana Bwana Abdelkader kwa ujumbe huo na mtazamaji kwa kuwa nami hadi hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw Kwa kupata taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka NewYork.